Lakini kwa kweli serikali hii ya awamu ya sita imepata mafanikio makubwa sana sana, tena katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tu wa uongozi ama utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mafanikio hayo ya mwaka mmoja yanajidhihirisha pia ndani ya ofisi yetu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa kweli yameongeza tija katika maendeleo na ustawi wa taifa kwa ujumla. Ninaomba sasa niyaeleze yale mafanikio yetu, na ninaomba sana ndugu zangu wanahabari muyachukue kama nilivyoyapanga. Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ndani ya ofisi hii ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ameweza kutusimamia na kusababisha mageuzi makubwa katika utumishi wa umma na hasa katika kutizama maslahi ya watumishi wa umma ikiwemo masuala ya malimbikizo ya fedha za mishahara, lakini upandishwaji wa vyeo na haki na stahiki nyingine za watumishi. Na nitaeleza huko mbele ni nini Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja amefanya katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye ofisi yetu katika kipindi cha mwaka mmoja, tulikuwa huko nyuma na mfumo ulioasisiwa wa kupima utendaji kazi wa watumishi wa umma toka mwaka 2004 maarufu kama OPLAS. Lakini katika mwaka huu mmoja ndani ya ofisi yetu Mheshimiwa Rais ametusimamia kufanya mageuzi makubwa ya ujenzi wa mfumo mpya na kuondokana na mfumo huo wa upimaji wa utendaji kazi wa OPLAS, kuhakikisha kwamba maslahi yao ikiwemo upandishaji wa vyeo na huduma nyingine vinatekelezwa. Madaraja jumla ya watumishi 190,781 ambao walikwama muda mrefu, vyeo na madaraja yao yalikuwa hayajapandishwa, lakini walikuwa na sifa, na akaamua zoezi hilo halikuwa linakwenda bila gharama. Mheshimiwa Rais aliamua kutumia fedha za Kitanzania bilioni 39 milioni 649 laki 9 na 88 na 204. Akasema hizo zitolewe, zitumike kwa ajili ya kuhakikisha vyeo na madaraja ya watumishi hao 190,781, kazi hiyo inatekelezwa. Na naomba niwaambie waandishi wa habari, kazi hii ni endelevu, kazi inaendelea. Tutaendelea kutoa taarifa tena na tena na tena, ili mradi lengo la Mheshimiwa Rais, maslahi ya watumishi, haki za watumishi ziweze kupatikana. Eneo la pili katika sehemu hii ya kwanza, Mheshimiwa Rais aliamua kulipa madeni ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma. Watumishi 65,394 kwa mwaka huu mmoja walifaidika na maamuzi hayo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais aliamua atumie fedha ya Kitanzania yenye thamani ya bilioni 91 milioni 87 laki 8 na 26 na elfu 6 na senti 34 kufanya kazi hii ya kulipa madeni ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma nchini, na watumishi walikuwa wanadai malimbikizo hayo kwa muda mrefu. Ni maamuzi ya kijasiri, ni maamuzi ya busara, ni maamuzi yanayoonyesha ni namna gani Mheshimiwa Rais anawapenda watumishi wa umma nchini. Lakini hakuishia hapo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliamua kuwabadilisha kada watumishi wa umma 19,386 Na ubadilishaji huo wa kada haukuwa ukienda bila gharama. Katika eneo hilo alitumia tena bilioni 1 milioni 330 laki tatu na sita mia tano sabini na mbili ndani ya mwaka huu mmoja tu akatekeleza jambo hili la kishujaa kabisa.